Kwa majina naitwa Billy Levi Emojong, mkazi wa hapa Embakasi. Nataka kuzungumza kuhusu kiongozi mmoja hapa Kenya anaitwa Gachagua. Bwana Gachagua, jana umeongea kitu ambayo imeshtua dunia nzima. Maneno ya kurudia kuongea mambo ya 2007. Hayo ni maneno ambayo hatuwezi taka kusikia hata siku moja tena. Mwaka wa 2007 watu wengi waliumia sana, wengine wakakufa, watu wakapoteza mali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya siasa. Sasa Bwana Gachagua jana kwa kusema ya kwamba in case election irigiwe Kenya, Kenya haitakuwa nchi tena, tunakataa maneno hiyo, tunakataa na tunakashifu kwa maneno yote ambayo tunaweza kusema. Wewe kama kiongozi, kitu ambayo unaweza sema ni kuomba ya kwamba tukuwe na free and fair elections. Na kama hutakubaliana na elections hiyo, kama hutakuwa umeweza kushinda ama haijakuja upande yako, kuna mahakama ya kuenda kule. Kama sio mahakama ya Kenya, kuna East African Community. Lakini sio kusema ati kama elections itakuwa rigged, ati Kenya haitakuwa tena nchi. Kwani wewe ni nani jamani? Mtu mmoja ukitendewa kitu mbaya unataka kuhusisha Kenya nzima? Wewe kuwa impeached haimaanishi kwamba tuko na national crisis ya kwamba Kenya nzima inaumia. Kenya inasonga mbele. Na kama kuna dalili ya kwamba utashindwa 2027, usianze kuleta maneno ambayo inaanza kuchochea wananchi. Kiongozi yeyote ambaye anajali maisha na maslahi ya wananchi ana jukumu yote ya kufanya ya kwamba wananchi wanakuwa na imani na IEBC, na sio kuchochea ya kwamba ati kama elections itakuwa rigged ati Kenya haitakuwa tena nchi. Hapana, tunakataa maneno hiyo kabisa kabisa kabisa, na ushindwe kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Asante.